Namna ya kwenda na Bwana. Na nataka nikuhakikishie, ukijua namna ya kwenda na Bwana utapunguza kupiga simu kwa wale manabii rafiki zako ambao unawapelekeaga sadaka ili wakuombee. Ukijua namna ya kwenda na Bwana utaachana na biashara ya kuambiwa leta 300,000 ili tukuondolee shida yako, leta 50,000 ili tukuondolee shida yako. Watu wengi leo wamekuwa kama wale wajinga waliwao, wana Yesu lakini kuna vitu vinakula uchumi wao. Kuna watu wanakula uchumi wao kwa sababu wana shida. Nataka katika hii wiki hizi siku 8 ujue namna, hata kama una shida kiwango gani, namna ya kwenda na Bwana na hiyo shida yako, namna ya kumwambia Bwana nenda na mimi kwenye hii shida, badala ya kusubiri watu fulani wakusaidie kumwambia Bwana. Nataka ufike mahali ujue kumwambia Bwana, na usiishie kumwambia, ujue kwenda na yeye. Unajua kuna watu huwa wanashangaa, wanasema, unasikia mtu anasema Mungu akaniambia, Mungu akanifunulia hili. Unajiuliza, hivi mimi na bahati mbaya gani? Mbona Mungu hajawahi kuniambia? Mbona hajawahi kunifunulia? Kwa kadri Mungu atakavyotujalia, pengine atatupa neema ya kuelewa kidogo kwamba huwa anajifunua kwa njia ipi, anazungumza kwa mdomo upi, anazungumza kwa sauti zipi. Maana wewe mtu akisimama tu mbele yako akikwambia Mungu ameniambia, Mungu ameniambia hii gari yako unipe, unaenda unakabidhi funguo. Usijue ni tamaa ya mtu anakudanganya kwa kisingizio cha Mungu. Mungu ameniambia unilipie kodi ya nyumba, unaenda unalipa kodi, tena unaiba hela za mume wako, mume wako hajui. Unarudi nyumbani unapata kipigo, Mungu ameniambia. Na wamama wengi mmeshikwa kwenye hiyo shida. Wamama wengi ndio wateja wa manabii wa uongo. Mimi sikatai kwamba unabii haupo, upo na umeandikwa kwenye Biblia, lakini leo wako manabii wa uongo na wengi wako hapa Kahama. Lazima ujue neno la Bwana na Mungu mwenyewe anazungumzaje. Vinginevyo, kwa sababu una shida, watakucheza kama karata. Kwa sababu una shida, yani kila mtu atakuwa anakufanyia we majaribio kwa sababu una shida. Unajua mgonjwa sugu, kwa sababu ana shida, anaweza akakubali kujaribishiwa dawa yoyote. Watu wanakuja wanasema, tunataka kufanya majaribio ya dawa yetu. Nasema, kwa sababu ninaumwa nijaribishieni tu. Usijue kwamba kwenye majaribio kuna na sumu. Dawa zinajaribishiwaga kwenye wanyama wenye tabia zinazokaribia kufanana na za wanadamu. Wakishakuta ile dawa imefanya kazi kwa yule mnyama mwenye tabia kama ya mwanadamu, ndipo wanakuja sasa kuichoma kwa mwanadamu. Lakini wewe kwa sababu una shida, umekubali kuwa kama mnyama wa kujaribishiwa dawa. Usikubali kujaribishiwa wewe dawa. Usikubali kinyozi akafanyia mazoezi kwenye kichwa chako. Ni lazima uende kwa uhakika, kwa sababu Mungu wetu amekwisha kutupa uhakika. Yaani huhitaji kubahatisha. Bwana asifiwe. Musa anapata wito. Mungu anazungumza na Musa, anamwambia. Musa alikuwa kwenye hema ya kukutania. Ukisoma kitabu hiki cha Kutoka 33, ukirudi ukianza mstari wa kwanza alafu ukaendelea ukaendelea ukaendelea, utakuta Musa aliambiwa alitengeneza hema ya kukutania, na kwenye ile hema ya kukutania Mungu alikuwa anakuja kukutana naye, na mule mule kwenye hema ya kukutania Mungu akamwambia, sasa ninataka nikutume, ninataka nikutume ili uende ukawasaidie ndugu zako wanaoteseka huko Misri.
Soma kuanzia mstari wa 12. Musa anamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Sikiliza, hata kama umepewa maelekezo ambayo ndani yake unayaona yana unono, usikimbilie kwenye utekelezaji kabla ya kuyahakikisha kwamba ni ya Mungu. Musa anamwambia, Mungu anamwambia Musa, mimi nimekuambia, nimekupa neema, nenda ukawatoe ndugu zako huko. Lakini Musa anasema, oh, pamoja na maagizo haya Mungu, nataka nijue ninaenda na nani? Maana umesema unanijua jina langu, halafu umeniambia kwamba umenipa neema. Si ajabu ukiambiwa tu nimekupa neema, ninakutuma, kabla ya kupokea maelekezo ya kutosha, ile tu kwamba umesikia Mungu amesema, umesikia sauti kwamba umepewa neema. Ingekuwa mbongo wa kawaida angekuwa ameshaanza kukimbia mbio kweli akisema nimepewa neema. Si ajabu kuna mtu amekuahidi kazi, amekuahidi kufanya biashara na wewe, amekuahidi kukusomesha pengine, amekuahidi kukufanyia jambo kubwa. Hivi umewahi kulipima hilo jambo? Au ulipoahidiwa tu kwa sababu ni unaliona ni zuri, ulilikimbilia mbio? Kuna wengine walipoambiwa jambo lililowatia moyo walilikimbilia mbio bila kulipima, na leo imekuwa ni kilio kwao. Pima jambo hata kama linakuja kama zuri. Kuna mambo mengine yanakuja yanaanza kama mazuri, lakini mwishoni yanageuka kuwa msiba mkubwa. Mengine yalikuja kama zawadi, lakini baadaye yakageuka yakawa kama mkosi na balaa. Pima mambo, hakikisha hatua yoyote unayoipiga unaipiga na Bwana. Musa akasema, unataka kunituma kwa ndugu zangu hawa nikawasaidie? Ni kweli ni wewe Bwana, lakini sasa ninakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako, nipate kujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Mstari wa 14 akasema, Mungu akamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Baada ya Musa kusikia tangazo la kwamba Mungu amemhakikishia kwenda naye, ndipo sasa mstari wa 15 Musa anasema, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Tunatafuta viongozi ambao wanaweza kuzungumza na Mungu na kutafuta uhakika na Mungu kwa Mungu kwanza, kabla ya kulichukua kundi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunatafuta Wakristo, watoto wa Mungu ambao wanaweza wakahakikisha kile ambacho Mungu amesema kabla ya kwenda hatua yoyote mbele. Musa akasema, okay, ninajua sasa kwa hakika kwamba ni wewe unayezungumza. Pamoja na wewe kuzungumza, je, utakwenda na mimi? Pamoja na kwamba umezungumza, utakwenda na mimi? Na Musa anaweka mapatano na Mungu, anamwambia uso wako usipokwenda pamoja nami, usituondoe hapa. Watu wengi wameingia kwenye shida kwa sababu waliingia peke yao. Watu wengi wanapambana kwenye vita fulani kiasi kwamba hawawezi kupenya kwa sababu wanapambana peke yao. Lakini katika wiki hii nataka Mungu akufikishe mahali ujue kupambana ukiwa pamoja na yeye. Usifikiri ilikuwa kazi rahisi Musa kwenda kwa Farao. Kwanza Musa hajui kuongea.
Ana kigugumizi, ana mashaka, ana wasiwasi, hajiamini. Lakini akasema okay, kwa kuwa Mungu umesisitiza nitakwenda, lakini twende na wewe. Na mimi natafuta mtu ambaye anamwambia Bwana, ninakwenda lakini ninaomba niende na wewe. Sio unakuwa mwoga, ambaye yuko tayari kwenda lakini anamwambia Bwana, twende na wewe. Wakati wa watoto wa Mungu kubakia kuwa waoga na kuogopa kukabili mambo magumu umekwisha. Hakuna mtu yeyote ambaye amefanikiwa akawa mkuu kwa kufanya vitu virahisi. Yeyote unayemwona ambaye amefanikiwa, iwe ni kiuchumi, iwe ni kielimu, iwe ni kiuongozi, iwe ni kumiliki nini, alithubutu kufanya vitu vigumu. Lakini hivyo vitu vigumu kwa hali ilivyo havifanyiki kirahisi, vitakuchosha, utaahirisha. Lakini ukienda na jina la Bwana, ukienda na Bwana, utavikabili hivyo vitu na utafika ng'ambo. Alafu watauliza umefika fikaje hapa? Wanapokuuliza umefika fikaje, unasema nimepita na Bwana. Muulize Shadrach, Meshach na Abednego walipotupwa vijana watatu kwenye moto kwa sababu ya kukataa kuipigia magoti miungu. Mfalme anauliza, je, hatukutupa watu watatu? Mbona tunaona watu wanne sasa? Na huyu wanne tunamuona ni kama yuko kama Mungu, ana upako. Maana yake ni kwamba Shadrach, Meshach na Abednego wasingelikuwa salama kwenye moto kama wasingelikuwa na mtu wanne. Na mimi nataka nikwambie, huwezi kuwa salama kwenye moto kama hujaenda na Bwana. Na mimi jioni ya leo ninatamka kutoka madhabahu hii ya kwamba yule mtu wa nne aliyewatokea Shadrach, Meshach na Abednego akutokee na wewe katika jina la Yesu. Akutokee kwenye biashara yako, akutokee kwenye ndoa yako, akutokee kwenye mipango yako. Kuna vijana, tutaona maandiko tunavyoendelea. Kuna vijana ambao walihangaika kuvua samaki, walikuwa mafundi wakiongozwa na Petro, wavuvi hodari. Usiku kucha wanapiga makasia, hakuna samaki. Wakajikatia tamaa, wakakaa ufukweni wakiwa wanaosha nyavu zao, wakitaka kusema tunafunga hesabu, tusubiri siku nyingine. Lakini alipotokea Yesu ghafla akawaambia, mbona mmekaa hapa kama hamna mwelekeo? Wale vijana wakamwambia, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, kazi ya kuchosha usiku kucha. Lakini Yesu akawaambia, okay, tupeni jarife upande ule. Walipotii na kutupa jarife upande ule, wakavua samaki wengi, wakaanza kuvuta kiasi kwamba wale samaki wanataka kuwavuta kule baharini. Walichokifanya, wakawapungia washirika wao ili waje kuwasaidia. Kazi tulizo nazo ni ngumu sana, zinaweza kutuchosha, zinaweza zisilipe, lakini tukimwambia Bwana zinalipa. Tukimwambia Bwana zinalipa. Fanya kazi kwa bidii, alafu mwambie Bwana italipa. Mwambie mwenzako lazima ilipe. Kama Yesu amefika alafu akatoa maelekezo, kwa nini isilipe? Haiwezi ikalipa kama utaendelea tu kuosha nyavu. Ifike mahali useme sioshi tena nyavu, kwa neno lako Bwana ninaelekeza nyavu kwenye ule upande ulioelekeza, na ukielekeza upande ule utawapungia washirika waje kukusaidia. Nenda nasi e Bwana, maana pasipo kwenda na Bwana samaki hawataonekana hata kama unajua kuvua. Pasipo kwenda na Bwana ofisi yako haiwezi kuwa salama hata kama una utaalamu wa kutosha. Pasipo kwenda na Bwana familia yako, ndoa yako, watoto wako hawawezi kuwa salama hata kama una ustadi wa namna ipi.
Ya kwamba ndoa inaendeshwa labda kwa kusoma vitabu vya saikolojia. Wanasema, mimi najitahidi, hebu nileteeni vitabu vyote vya saikolojia nivisome ili niweze kumudu ndoa yangu. Kuna watu maprofesa wa saikolojia lakini ndoa zimewashinda. Kama ni swala la saikolojia, eti kumfahamu mwanaume au kumfahamu mwanamke, unaweza ukasoma mavolume lakini bado ikakushinda. Lakini pale ambapo unamwambia nenda nami e Bwana kwenye ndoa ya kwangu, utakuwa salama. Tufani inapovuma anakuficha, maana yuko na wewe. Si wewe utakayeonekana ukiishi, lakini ataonekana yule Kristo anayeishi ndani yako. Nilikuwa nataka niweke tu utangulizi ya kwamba tunaposema nenda nasi e Bwana au nenda nami e Bwana, ujue ya kwamba mtumishi wa Mungu Musa alifika mahali anamwangalia Farao, anajiangalia na yeye. Kaka anauliza, tulikuwa tunaenda hivi au tulikuwa tunaenda hivi? Kwa sababu gari ilienda porini ikakaa mwelekeo ambao imekaa, hata uelewi tulikuwa tunatokea wapi. Lakini hakuna aliyevunjika mfupa. Wakaja watu wenyeji wanakimbia, ajali, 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 ajali. Hakuna kitu hata kimoja kilichopotea, hata kimoja. Lakini hakuna mfupa hata mmoja uliovunjika. Na wale watu wanauliza, hivi waliokuwa kwenye hii gari ni wakina nani? Tukamwambia ni sisi. Ni nyie. Kuna mtu amepona humu? Nenda nasi e Bwana. Haleluya. Mimi ninawaambia true testimony. Siwaambia habari ya kutunga. Nilikuwa Makumira, bado ni mtheolojia, sijabarikiwa kuwa mchungaji. Watu wanauliza waliokuwa kwenye hii gari ni kina nani? Tukamwambia ni sisi. Mna bahati, mna bahati. Hapa watu wanakufaga sana. Hata fulani alikufaga. Kuna msanii fulani wa Tanga, nimesahau jina lake, alikufa siku sio nyingi hapo hapo. Magari yanapita spidi, saa zingine yanaingia porini. Sijui tulikanyaga kitu gani. Lakini watu wakawa wanashangaa. Na ninataka ifike mahali watu wakushangae, waulize umepita pitaje hapa, alafu useme sio mimi, ni Yehova ambaye anakwenda na mimi. Mimi sitaki kusema wanaopata ajali na kufa hawana Mungu, lakini mimi nashuhudia kilichotokea kwenye maisha ya kwangu. Bwana asifiwe. Imefika wakati kumwambia Bwana aende na wewe popote unapokwenda, maana vita iliyoko mbele yako ni kubwa kuliko uwezo wako. Laiti ungelijua vita iliyoko mbele yako ni kubwa kuliko uwezo wako, lakini kushinda ni kwetu sisi, maana Bwana anataka kwenda na sisi. Huo ulikuwa ushindi wa kwanza kupona ajali. Ushindi wa pili hapo hapo Bwana ambaye alikuwa anakwenda na sisi. Unajua nikwambie, ukiwa una safari watu tumezoea hata hapa hata tunapanda gari hapa tunaenda Isaka, huwa tunafanya sala. Baba tunakuomba tupeleke. Leo nimeenda Isaka saa 4. Unafanya sala, tuende salama, tufike salama, turudishe salama, tufanikishe na yale mambo tunayoyaendea, turudi salama. Usije ukafikiri ya kwamba hayo maombi huwa ni kupoteza muda. Usije ukafikiri ni utaratibu wa kawaida. Wewe usije ukafikiri kwa sababu gari yako ni mpya unaingia tu unatekenya unaondoka kwa sababu unaamini una tairi mpya. Pole. Gari yetu ilikuwa mpya, Corolla mpya, na ndugu yangu aliikatia comprehensive insurance kwa sababu ilikuwa mpya, na Mungu alimsaidia, alilipwa haraka na akanunua gari bora zaidi. Sasa pale pale site, tukiwa pale tunashangaa shangaa, akaja bwana mmoja. Yule bwana nakumbuka jina lake, alijitambulisha kwetu kwa jina la Masawe. Akaja amevaa jinsi nyeusi, t-shirt nyeusi na miwani nyeusi, amejaa, anaendesha gari aina ya RAV4. Akaja akasimama nyuma yetu, Akapaki nyuma yetu. Tukasema ehe, tayari. Maana jamaa anashuka, macho hayaonekani, miwani tinted. Bonde la mtu ukiangalia mikono imejaa sawa sawa. Halafu unaambiwa hapa mahali huwa ni pabaya. Hapa mahali huwa ni pabaya. Ilikuwa ni saa 3 asubuhi. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi, saa 3 asubuhi, tarehe 19 Disemba 2007. Jamaa akashuka, akawa anatuuliza imekuwaje? Tukafikiri anatudodosa wakati wenzake wanakuja sasa kutufanya kitoweo. Unajua, tukawa tumeingiwa na hofu. Lakini saa 11 alfajiri kabla ya kuondoka tulimwambia Bwana nenda nasi. Lakini Bwana tulimwambia nenda nasi, alafu tunakutana na ajali namna hiyo. Na ndio maana Gideon wakati fulani akawa anasema, ikiwa Bwana mimi ni shujaa, ikiwa umeniita, unaniheshimu, mbona mambo haya yametupata? Sio kwamba hayatakupata, yatakupata, lakini utashinda katika jina la Yesu Kristo. Mtu asije akakudanganya kwamba una immunity. Unaishi kwenye dunia, hauna kinga ya kukwaruliwa, hauna kinga ya kukutana na mikingamo. Hiyo mikingamo utakutana nayo na utapasua, utapita katika jina la Yesu. Sikudanganyi ya kwamba ninakufundisha habari ya Yesu ambaye ukimwamini kwamba utapita mahali, hutapita kwenye rough road, utapita kwenye lami tu. Sio kweli. Utapita hata kwenye barabara ngumu, utapita hata kwenye milima, wakati fulani hata kwenye matope. Ili utoke unaweka four wheel. Na kama hujaandaa mazingira utakwama, pamoja na kwamba unaamini. Lazima umwambie Bwana aende na wewe. Sasa wakati yule bwana amekuja, sijapotea, akaja akawa anatusemesha kwa ukarimu wa hali ya juu. Poleni sana, hapa mahali ni pabaya. Mimi niliwahi kuharibikiwa gari hapa, hakuna mtu aliyekuja kunisaidia. Nililala hapa porini siku tatu. Siku tatu wiki. Alisema karibia wiki. Amelala porini. Akauliza, kwani mnaenda wapi? Tukamwambia tunaenda Arusha. Sasa kwa jinsi ilivyo hapa mahali ni pabaya, watu wanaokuja hawatasimama kuwasaidia. Pandeni kwenye gari yangu na mimi ninaenda Arusha, nitawafikisha. Na kumbuka ni RAV4, alikuwa anaendesha peke yake, hana abiria hata mmoja. Mimi ninakueleza true story. Sisi tulikuwa watano kwenye Corolla. Halafu anakuja mtu mwenye gari yenye uwezo wa kubeba watu watano, isipokuwa sasa tayari dereva yuko pale, maana yake uwezo wake wa kubeba ulikuwa watu wanne. Lakini hata hivyo ilibidi mmoja wetu abaki ili arudishe gari kituo cha polisi, na kilikuwa nyuma yetu kidogo kituo cha polisi. Kwa hiyo kaka akabaki akatafuta ile unaita breakdown, likavuta likarudi kituo cha polisi, yeye akatufuata kwa basi, sisi wanne tukaenea pale, yule jamaa akawa dereva wetu. Lakini wakati tumeingia, kila mtu anasema tuombe Mungu tufikishwe. Wale jamaa anatisha, sio mchezo, anatisha. Hivi wewe usifikiri ni kitu rahisi. Hapo tuna bibi harusi, hapo nina mke wangu, hapo tuna dada, kaka amebaki, mwanaume niko hapo mimi mwenyewe na tukaenda tukaenda tukaenda. Tulipofika karibia na hii wilaya ya Handeni, kwenye junction ya kwenda Handeni, kabla ya kufika akawa anapiga simu kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni, ni rafiki yake. Akapiga simu akaongea naye akaongea naye akaongea naye, akamwambia sasa bwana, nina wageni hapa. Kwanza alituuliza akasema, nataka tupitie Handeni, tupitie Handeni, kuna rafiki zangu pale, tunaweza tukapata supu kidogo. Akawa anatuambia pale Handeni kuku unaweza ukapata kwa Shilingi 200 wakati huo. Tukaambia hamna hiyo kitu bwana. Tukasema okay, haya, kama ndio njia rahisi kupitia Handeni basi. Tukaacha lami tukaingia Handeni. Tukasema mama, sasa ndio tunapelekwa. Anapiga simu anamwambia, andaa kuku watano, nakuja na wageni, andaa kuku wa kutosha, ninakuja na wageni. Akampigia mke wake, mke wa yule bosi mkurugenzi, akamwambia ninakuja na wageni watano, wamepata ajali, lakini natamani wafurahie, wakifika hapo kwako angalau wapate supu ya kuku. Akasema tarudije kwenye mazingira kama hayo, unarudije sasa? Tukaenda ghafla, tunafika tunaona kibao halmashauri ya wilaya ya Handeni. Kumbe kweli tuko salama. Tunashuka pale, tunaingia ofisi ya kwanza, mkurugenzi wa halmashauri. Tukamsalimia, alikuwa na mambo mengi mengi. Akasema lakini mimi sitaenda nyumbani, mimi nina programu hapa, sijui kuna diwani gani anakuja, sijui kuna nini nini, mtamkuta mama. Tukafika nyumbani kweli tukakuta supu. Hey, tukasema kumbe Bwana ni mwema, hata analeta msaada mahali ambapo kupafikiria, mahali mnapopaogopa pana msaada kumbe. Hey, tulijichana tukajichana, halafu imani ikarudi tena, imani ikarudi. Akatupeleka, tulipomaliza tukaenda, tukaja kutokea Mombo. Tukafika Mombo, fika Mombo tukaenda, akatufikisha Arusha nyumbani kwetu kwa mama yetu mdogo, ambako ndiko tulikuwa tunafikia, ili tuje tuendelee sasa na mipango baadaye twende nyumbani kwetu Ugweno. Lakini sikiliza nikwambie, uzuri wa kwenda na Bwana hata mahali ambapo hapana tumaini, anarejesha tumaini. Nimeona kwa macho wapendwa, kwa macho yangu, sio kwa kusimuliwa. Mtu ambaye hukumfikiria anageuka kuwa msaada kwako. Tukaweka kisha, na wakati ule usifikiri RAV4 zilikuwa nyingi kama sasa. Tulikuwa sisi na Kikorola, tulipopata shida tukapandishwa kwenye RAV4. Tunaenda na Bwana na tunafika yule bwana. Baadaye unajua haya masimu bwana, baadaye tulikuja kupoteza mawasiliano, lakini tulikuwa tunaendelea kuwasiliana naye, kumshukuru. Hakutaka tumchangie hata 100 ya mafuta, unajua hata 100. Mtu mwema. Ukisema, ukimwambia Bwana aende na wewe, atakufikisha mahali penye msaada ambapo hukuwahi kufikiri kwamba pana msaada. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa ninaweka utangulizi, lakini niseme kwa nini ni muhimu kwenda na uso wa Bwana? Kwa nini ni muhimu kwenda na Bwana? Ufunuo 12 mstari wa 12. Ufunuo 12 mstari wa 12. Kwa nini ni muhimu kwenda na Bwana? Ufunuo 12:12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Ujue ya kwamba kwenye dunia unayoishi upinzani dhidi yako ni mkubwa tena kikamilifu. Na huyu anayeleta upinzani Ibilisi anajua ya kwamba ana muda mchache wa kudili na wewe. Tuliofanya mitihani wote mmefanya mitihani hapa wakati mnasoma madarasa fulani. Mwalimu anasema bado dakika 40, baadaye anakuambia bado dakika 20, baadaye anakuambia bado dakika 15. Kama umebakiza maswali mengi, kadiri anavyosema muda umebaki kidogo, unaongeza spidi ya kuandika, ya kujibu maswali. Na ndivyo shetani anavyofanya, kwa sababu anajua ana muda mdogo, anahakikisha anadili na wewe Anahakikisha anakupa upinzani kwa namna ya ajabu, tena kwa kasi ya ajabu. Upinzani dhidi yako ni mkubwa, tena wa kimkakati. Yaani kuna watu wanakupinga huku wanaangalia saa, wanapinga huku wanaangalia saa. Sikia nikwambie, kuna wapinzani wa namna mbili. Mpinzani wa kwanza ni shetani, mpinzani wa pili ni mtu. Mpinzani wa kwanza ni shetani, mpinzani wa pili ni mtu. Shetani hata siku moja hafurahii akiona unakuwa salama na akiona unapenya. Lakini pia kuna watu wanaokuzunguka ambao wasingependa hata siku moja waone unapenya. Siku moja miongoni mwa watumishi wenzangu wa mahala fulani, sio hapa, wakawa wananijadili upinzani. Nasema, kwani yeye ni nani? Kwani yeye ni nani? Kwani yeye ni nani? Wakati huo nilikuwa katibu mkuu, wakati huo nikiwa mkuu wa jimbo, wakati huo nikiwa mchungaji wa usharika hapa, nikiwa mkurugenzi wa shule. Wengine wanazungumza wanasema, kwani yeye ni nani? Kwani yeye ni nani? Kwani yeye ni nani? Kabisa, jamani, nimewakosea nini? Kwani mimi nilituma maombi? Mimi si niliitwa? Kwani mimi niliwahi kuomba kwamba niwe nani? Kwa hiyo sikia nikwambie, ujue ya kwamba kwa jinsi ulivyo kuna watu hawapendi uwe. Kwa mipango ulionayo kuna watu wangependa urudi sifuri, usio unapanga chochote. Kwa hiyo ujue ya kwamba kuna upinzani wa namna ya ajabu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja hapa, yuko hapa, baada ya kubatizwa amejikuta anapata vita kali kutoka familia, na akawa ananiambia, anasema, mchungaji, kabla sijabatizwa nikiwa kwenye hiyo dini yao nilikuwa hata sifungi, nilikuwa hata siendi kwenye nyumba ya ibada, nilikuwa hata mimi yani hata kusali hata nyumbani sisali ile kuswali. Lakini waliposikia tu nimeokoka, sasa ninaanza kwenda kanisani, sasa ninaweza hata nikaanza kufunga, sasa ninaweza hata nikasali nikaomba, wamenitangaza kwamba mimi sifai. Sikiliza nikwambie, kuna watu wanataka ubaki kiasara hasara, wakiona umeanza kufanana na faida wanainua vita. Utashindaje hiyo vita? Kwa kusema nenda nami e Bwana. Unashinda hiyo vita kwa kumwambia Bwana nenda na mimi, kwa sababu usipomwambia nenda na mimi, ukienda mwenyewe watakushinda, lakini ukienda na Bwana utashinda. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenda na Bwana, kwa sababu upinzani ulioko mbele yako ni mkubwa mno, upinzani wa watu, lakini kuna upinzani wa Ibilisi. Petro wa kwanza mlango wa 5, Petro wa kwanza mlango ule wa 5, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 8. Petro wa kwanza 5 mstari wa 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Mshtaki wenu anayeitwa Ibilisi kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu wa kummeza. Ujue ya kwamba shetani anakupinga. Kwa nini uende na Bwana? Kwa sababu shetani anakupinga. Kwa nini uende na Bwana? Kwa sababu kuna watu wanakupinga. Kuna watu wanakupinga, kuna shetani anakupinga. Na Biblia inasema huyu shetani sio kwamba ni dhaifu, ana nguvu kama simba. Maana yake ukifanya mchezo anakurarua kwa kucha kama za simba, anakumeza kwa mdomo kama wa simba. Maana yake ili uweze kukabili huo mdomo wa simba ambao Daniel aliukabili kwenye lile tundu ambalo aliwekwa na simba, lazima uende na Bwana kwenye mdomo wa simba. Lazima uende na Bwana.
Chake. Ungejua vikao vya uharibifu ambavyo vinakaa dhidi yako, usingesubiri ulazimishwe maombi, usingelisubiri uhamasishwe kuja kanisani kwenye ibada. Laiti ungelijua vikao vya uharibifu vinavyokaa kuhakikisha kwamba maisha yako yanakatishwa. Laiti ungelijua vikao vya uharibifu vinavyokaa kuhakikisha kwamba kazi yako haiko sawasawa.
Uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie.